Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo Bahati atakwenda kuruhusiwa kutoka hospitali, na hapa amekaa zaidi ya miezi miwili akiwa anapata matibabu ya mguu wake. Bahati alifanyiwa upasuaji na akawekewa vyuma ambavyo alikaa navyo miezi miwili, na baada ya miezi miwili tulifanya tena utaratibu wa kurudi kwenu na kuomba, akawa ametolewa vile vyuma na sasa ameanza kufanya mazoezi na leo anaruhusiwa kurudi nyumbani. Nasema asanteni sana kwa kile ambacho mlikifanya kwa mgonjwa Bahati, na sasa kuna matumaini ya yeye kupona na kurudi kuwalea watoto wake. Ukweli hatuna cha kuwalipa, haswa hospitali ya Gramba, kwa sababu mimi mwenyewe wakati nauona mguu wa Bahati nilidhani utakatwa kwa sababu ulikuwa umeharibika sana na pia ulikuwa umepinda, lakini madaktari wamepambana kadri ya uwezo wao na mguu wa Bahati sasa umepona na ameanza kufanya mazoezi. Bahati, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pole na hongera. Hebu waambie Watanzania kilichokutokea, wakumbushe, yawezekana kuna ambao hawaoni, hawakuona mwanzo kidogo angalau.
Watanzania wenzangu, kwanza nashukuru kwa wale walionishika mkono mpaka kwa hali nilionayo sasa hivi. Na mguu wangu ulikuwa na hali mbaya kweli, kama wajauona, ulikuwa umepinda. Kwanza nilijua utakatwa. Mawazo yangu yote nilikuwa najua mguu wangu utakatwa. Lakini namshukuru Mungu. Namshukuru na Dada Flora aliyenishika mkono na kunileta kwenye hospitali ya Giramba. Mpaka sasa hivi mguu wangu naona umenyooka na kanyaga, ingawa kuna maumivu, lakini namshukuru Mungu kwa hiyo hatua niliyofikia.
Mungu ataendelea kukusimamia. Kwa wale ambao hawakuona mwanzo, kwa sababu stori yako imechukua muda kidogo, hebu wakumbushe kilichotokea.
Kilichotokea ni ajali ya gari. Nilikuwa napanda kwenye gari, dereva akawa amefunga mlango, bahati mbaya akawa amenipiga, nikawa nimerudi nje. Nilivyorudi mguu ukaingia kwenye tairi. Kwa hiyo nyama yote ilishuka, nikaenda nikashonwa, nikarudishiwa. Sasa mimi nikawa nimekaa nyumbani, sikujua kama nimevunjika, maana niliambiwa hospitalini sijavunjika mguu. Lakini kwa baadaye kuja kufuatilia, kumbe mguu nilikuwa nimevunjika kwenye kisigino. Baadaye ndo nikaletwa hospitalini. Sasa katika kuhudumiwa na matibabu, Dada Flora ndo akasimamia, ndo mpaka sasa hivi mimi niko hapa na mguu wangu nauona uko vizuri. Namshukuru sana dadangu.
Usijali. Ni kweli Bahati kama ulivyomsikia alipata ajali iliyopelekea mguu wake kuharibika kwa kiasi kikubwa sana. Na ukweli kila mtu aliyekuwa anamuona alikuwa anadhani angekatwa mguu, lakini hii hospitali ya Gramba hakika kuna madaktari. Mimi nilivyoambiwa kwamba hakatwi mguu, mguu utawekwa vyuma, baada ya vyuma utatolewa, ni gharama kubwa tumetumia, lakini pia hospitali hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kuna vitu ambavyo hatukulipa kabisa, kama kitanda. Kitanda hatujalipa kabisa, tulikuwa tunalipia matibabu, dawa na vitu vingine, lakini kuhusu kitanda amekaa siku zote bila kulipa chochote. Mkurugenzi wa hapa alisema alipomwona Bahati aliumia sana, akasema na mimi nitachangia kwa kiasi ambacho ninaweza. Ukweli tumetumia hela nyingi zaidi ya milioni 3 mpaka hapa Bahati mnavyomuona, na leo anatoka, lakini bado anahitaji msaada kwa sababu yuko na watoto wake na sio kwamba anaweza kwenda kufanya kazi moja kwa moja za kulea watoto wake. Lakini pia atahitajika kuwa anarudi hapa kusafisha kidonda, bado kidonda chake ni kikubwa na lazima aweze kurudi hospitali kukisafisha. Na anaishi Igoma, ni mwendo kidogo kutoka kule anapoishi mpaka kufika hapa. Naomba tafadhali msiniache, kwa sababu bila nyie mimi mwenyewe na taasisi ya Nitetee Foundation hatuwezi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nitakwenda kuzungumza na daktari atuambie maendeleo mazima ya mguu wa Bahati.
Naam, kwa majina naitwa Dr. Mgasa Muhoja, ni daktari wa magonjwa ya binadamu katika hospitali hii ya Gramba. Kiukweli tumekuwa na Bahati hapa kwa muda mrefu sasa, ni takriban ni miezi miwili almost na wiki tatu, karibia miezi mitatu. Katika kipindi chote hiki ambacho tumekuwa na Bahati ni katika mfumo mzima wa matibabu wa shida yake aliyokuwa nayo. Kama ilivyokwenda kuelezwa hapo awali, alikuwa na changamoto hiyo ya mguu ambayo ilihusisha maungile ya mfumo wake wa enka, akapata hiyo hyperflexion, yani mguu uliungana katika maungile yasiyo ya mfumo wake wa kawaida, yani sio anatomia yake ya kawaida.
Ya huduma zimeendelea ikiwa pamoja na kutengeneza na kurudisha mfumo wa maungile yake kama ya awali, ikiambatanisha na mfumo wa kuweka vyuma. Vyuma viliwekwa kwa nje kutokana na changamoto aliyokuwa nayo ya mfumo wa kidonda. Alikuwa na changamoto ya mfumo wa kidonda kwa muda mrefu sasa, na takriban mwaka mmoja uliopita alikuwa na shida hiyo. Kwa hiyo kidonda kilikuwa hakikuwa vizuri, kwa ufupi hakikuwa vizuri sana. Tumepambana sana kwa ajili ya kurejesha afya ya mguu, afya ya mfupa, lakini pia afya ya kidonda katika ile sehemu ambayo ilikuwa inapata shida. Tunashukuru Mungu kwa sasa maendeleo ya Bahati ni mazuri. Bahati anaendelea vizuri, vyuma tumeweza kumtolea, na sasa hivi ameanza mazoezi mepesi ya viungo. Kama tulivyokwenda kusema hapo awali, changamoto ilikuwa mfumo wa mfupa katika maungile ulikuwa umeungana katika maungile yasiyo yake ya kawaida. Kwa hiyo kuna namna fulani ya zile tendon, zile ligament, ile mfumo wa jointi, utendaji kazi wake wa awali ulikuwa umeenda kuharibika. Kwa hiyo sasa ni dhahiri shairi kwamba anaanza mfumo wa mazoezi kwa ajili ya kurejesha ule mfumo wa matendo ya misuli, mishipa pamoja na ile joint movement ikapate kurejea kama awali. Katika mfumo wa matibabu inahitajika, bado matibabu yanaendelea, ambapo Bahati atahitajika kuwa anarejea kwa ajili ya uangalizi wa mguu wake, uangalizi wa kidonda chake na maelekezo katika mfumo wa mazoezi ya viungo. Bahati anahitajika afanyiwe skin grafting, yani nyama, tishu ya ngozi ikapate kwenda kupandikizwa katika sehemu hiyo ya hicho kidonda kwa ajili ya maendeleo bora na kusababisha sehemu ya kidonda kilichokuwepo kikapate kwenda kupona kwa uharaka na mfumo wa utendaji kazi wa awali ukapate kwenda kuendelea. Kuna faida ya hii skin grafting kubwa sana, naomba nikapate kueleweka. Kwa kawaida tunasema ngozi kazi yake huwa ni kuzuia bakteria kwenda kuingia ndani kusababisha changamoto, huzuia ufanye ile protective mechanism, lakini pia ngozi husababisha ule mfumo wa joto usiweze kwenda kupotea kutoka ndani kuja nje. Kwa hiyo kidonda kinavyokuwa kwenda kuwa wazi, ni urahisi zaidi wa bakteria kutoka nje kwenda kuingia ndani, na unaweza ukasababisha complication nyingine ya mfumo wa ngozi, mfumo wa misuli, hata kuingia katika mfumo wa mifupa. Na ile protection mechanism, joto linaweza kuwa linatoka ndani linapotea kwa namna hiyo. Kwa hiyo skin grafting inamsaidia na itamsaidia Bahati kwa ajili ya kuweka hali yake ya mfumo wa ngozi sawa na salama, ili tusiende kupata changamoto za zingine katika mfumo wa mifupa yake, ili Bahati akapate kuendelea vema. Ya hospitali yetu hii ya Gramba iko mkoani Mwanza, katika wilaya yetu ya Ilemela. Inapatikana eneo la Kiloleli, Kiloleli msikitini, Kiloleli njia panda. Ukifika hapo utaweza kutufikia moja kwa moja. Tupenda kushukuru na kutoa shukurani za dhati kwa mkurugenzi wa katika hospitali hii Madam Pendo Ntinika. Amekuwa wa msaada sana, na katika mfumo wa matibabu ya Bahati kuna namna ya mfumo wa admission, kwa sababu ni kipindi kirefu Bahati amekuwa katika wodini, lakini mama ameweza kwenda kujitoa vema sana katika mfumo na msaada wa huduma na matibabu katika wodi.
Ni mimi sina baba wala mama, ni mimi maradhi yaniandama, ni mimi sina hata pa kulala, ni mimi naona dunia imeniandama.
Yatima, mgonjwa, fukara.
Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Ya wanyonge umekuwa kwa
Fika nyumbani kwa Bahati, na kama unavyoona watoto wake wamefurahi, wanamkimbilia mama yao kwa sababu ni muda mrefu sasa hajakuwa nyumbani, takriban miezi 2 na wiki 3, ni almost ni miezi 3. Kwa hiyo amerudi nyumbani leo na watoto wake wamefurahi kumuona mama yao amerudi, japo anatembelea magongo, mguu haujapona, lakini angalau anatembea. Hey, mama, shikamoo.
Mara jambo mama.
Sijambo, unaendeleaje?
Aha, naendelea sawa.
Huyu ni mama yake Bahati. Aha, niambie umeendelea kuwalea watoto vizuri?
Naendelea kuwalea vizuri mama.
Leo mwanao amerudi nyumbani.
Amerudi nyumbani. Nashukuru sana mama yangu. Yaani nashukuru kabisa. Yaani namuona hivi. Nilijua anatembea kweli.
Ulijua kama atarudi kutembea?
Mguu ulikuwa unakataa mama yangu. Sasa nimeshukuru kabisa. Nimefanya vizuri mtoto wangu.
Sasa uhakikishe anafanya mazoezi na tutakuwa tunakuja kumsaidia, kumchukua kwa ajili ya kwenda kumsafisha kidonda, kwa sababu bado anatakiwa kuendelea kusafishwa kidonda.
Mnakuwa mnamfuata.
Tutakuwa tunamfuata.
Asante mtoto wangu. Shukrani kabisa.
Asante sana. Lakini pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu ambaye alimbatiza Bahati, kwa sababu Bahati alikuwa hajabatizwa wakati anahudumiwa hospitali, alikutana na mtumishi na akawa amebatizwa. Baba, naomba nikuongeleshe kidogo. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Milele amina.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Christopher Bavuma.
Okay, we ni nani?
Mimi ni katekista wa Kanisa Katoliki, parokia ya Watakatifu Mashahidi ya Uganda, Rumara.
Ndio, nini kilitokea kwa Bahati?
Kilichotokea Bahati ni baada ya kuwa mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kujitambua. Lakini katika moyo wa imani kwa jua kwamba mpango wa Mungu upo, na kwa kuwa alikuwa hajabatizwa, basi kumpa huduma ya kanisa ilibidi abatizwe katika hali ya ugonjwa, tendo ambalo nilifanya mimi, na baada ya hapo tukaendelea na ibada huko akipata huduma ya hospitali, tukawa wote sambamba pamoja mpaka kufikia mafanikio ya leo hivi sasa.
Okay, tunakushukuru sana. Na je, ana watoto watatu. Alikwambia watoto wake pia wamebatizwa au bado?
Aliniambia hawajabatizwa, lakini katika nafasi kama hii sasa inaweza kutumika, wao kupata nafasi hiyo vile vile katika utaratibu wa kanisa kwa kila hatua tukakuwa tunakwenda nayo.
Nakushukuru sana Mzee Christopher, Mungu akubariki kwa huduma yako.
Asante mtumishi.
Na unaonaje maendeleo yake ya mguu, kwa sababu ulianza kumtembelea akiwa na vile vyuma?
Kwa kweli inapendeza mno, yani ni kitu ambacho kama ajabu tu. Mungu amefanya mambo makubwa, na nakushukuru wewe ukiwa mhudumu wa tendo hili takatifu. Kweli Mungu azidi kubariki. Ni hatua ndefu na nzuri ambayo sikuwa nategemea kama ingekuwa hali hii iko hivi namna hii.
Asante sana. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akimtembelea Bahati alipokuwa hospitali na alipata bahati ya kumbatiza kama lilivyo jina lake la Bahati. Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini hapa tuna jirani ambaye ni jirani yake na Bahati. Unaitwa nani kaka? Hebu tuambie majina yako na hali ya Bahati leo unaionaje? Kabla tujamchukua ulimuona na leo tumemrudisha pia umemuona.
Naitwa Sukari Asmani, ni mkazi wa Igoma. Ukweli hali ya dada ni navyomuona leo na siku ya kwanza nilivyofika mazingira haya nilivyomuona, hakika Mungu ni mwema. So Mungu anasaidia hivyo. Kifupi, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa kumuona hivyo. Uongo mbaya, kwa sababu mara ya kwanza namuona mguu ulikuwa kama vile mguu umepinda, lakini leo naona Mungu amesaidia mguu umenyooka. Hakika Mungu mwema, mimi nawaombea muendelee kusaidia watu ambao wenye matatizo, na imani wenye matatizo ni wengi.
Shukrani.
Kama mtamsaidia huyu dada, mmemsaidia akafika hivyo, msisite kwenda kwenye majumba mengine na kuuliza sehemu ambazo kuna wanasema kwamba kuna watu waliokata tamaa, yani kwamba mtu ameugua kwa muda mrefu amekata tamaa, lakini kama nyinyi mpo, msisite kwenda nyumba by nyumba. Asante sana dada.
Bado hatujamaliza. Namshukuru sana kaka hapa. Lakini sikiliza nikwambie, unajua hata sisi tunafanya kazi chini ya serikali. Japokuwa tujaajiriwa serikalini, tunajitolea. Lakini mwavuli wa serikali akiwemo Mama Samia Hassan wa Suluhu, yeye ndio rais wetu. Na Yeye akisema zisifanyike, unajua hatutafanya, tutategemea ustawi wa jamii ndo watafanya. Lakini tunashirikiana kabisa na ustawi wa jamii chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Una kipi cha kumwambia?
Mama Samia. Kitu cha kumwambia sio kitu. Sema una vitu vingapi vya kumwambia mama.
Viseme.
Mfano, mama siwezi kumsema vibaya. Na imani kila kitu anapanga Mungu. Na huwezi kupata mafanikio pasipo kujitoa wewe kama wewe. Na usikae kumlalamikia mtu kisa umemuona yupo ngazi fulani, utake akusaidia na wewe ambao ulioko chini, wakati wewe mwenyewe unashindwa kujitolea. Mama, ukweli msemo wa watoto wa mjini,
Anaupiga?
Sio kuupiga tu yani. Kama ni mpira basi mpira biliani, mpira sambusa.
Kwa nini?
Katika wanawake ambao wanawake na wewe umo.
Kwa nini?
So kama umesubutu leo hii kufika mitaa kama hii hapa ya Igoma, na imani kuna mitaa mingi sana Mungu atakunyoshea mkono, utafika na utasaidia. Ila usichoke kumuomba Mungu, usichoke kusaidia. Afu pia kwa chochote kidogo ambacho unakipata usichoke kuwagawia maskini. Unajua maskini ni wengi kuliko matajiri.
Asante mwanangu, nagawana nao. Amesema mama amepiga zaidi ya mwingi, yaani Mama Samia amepiga zaidi ya mwingi. Tunakushukuru sana Mama Samia na taasisi zako zote za serikali, kwa sababu bila wewe hatuwezi kufanya chochote. Wewe ndio mama yetu, wewe ndio kiongozi wetu, tuko chini yako na tunakuunga mkono, tuko bega kwa bega na wewe. Mimi ni wako Dr. Flora, nyuma ya kamera nikiwa na Capture 3 ambaye anapatikana Instagram kwa jina la Capture 3. Nenda moja kwa moja kwenye kurasa zetu za Instagram, Flora Nitetee namba 2, lakini bila kusahau peji zetu za Nifo Product, unapata bidhaa zote pale, haswa wale watoto ambao wana shida eczema, pumu ya ngozi, wenye sukari ya kupanda, presha ya kupanda, vidonda vya tumbo, unapata habu pale. Lakini wale mnaotaka kupungua mwili kama ambavyo mimi nimepungua, basi mnapata bidhaa zote kwa kupitia ukurasa wetu wa Nifo Product. Lakini bila kuwasahau, tunakwenda kwenye Christmas sasa. Tuna vyombo vizuri, tuna maua mazuri, lakini zaidi pia tunaendelea kupokea wanafunzi kwenye chuo chetu cha Nifo College. Tunapokea wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, tunapokea wanafunzi ambao wanasubiri kwenda kidato cha kwanza. Tunawapokea wote na tunaendelea kuwafundisha vyema na kuhakikisha tunawapa ulinzi wa kutosha. Shukran, ubaki na amani, lakini pia usiache kumchangia Bahati kwa ajili ya kuendelea na matibabu.